Yes, katika pitapita zangu bwana, nimekutana na Berry's Home of Happiness mtaa kabisa huku, nikasema sio mbaya, acha nikisogea, alafu tukapiga story na washikaji kutokana na mamechi ambayo yalikuwa yametokea, mechi kibao mjini. Mji kiukweli uko una kelele nyingi, lakini mpaka time hii hapa naona mji umetulia na hauna kelele. Sasa sijajua nani ambaye amemtuliza mwenzake, kwa sababu ilikuwa ni noma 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 noma. Alafu pale kwa mbali naona Mike ya Msela TV. Yes, my man, Msela TV, unaweza ukasubscribe, ukalike na kucomment pia. Mzee, fanya kama unashikilia hivi. Mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Fresh.
Eh bwana, ni good.
Poa kabisa.
Bwana, najifeel good kabisa.
Ase, hapo umeshikilia mic ya Msela TV. Hapa nimeona ni panaitwa Berry's Home of Happiness, ndio?
Yeah, Berry's Home of Happiness.
Ninyi mnadili na
Eh bwana, sisi tunadili na latest movies, movie ambazo zina trendi kutoka Marekani, Asia, Europe, nchi za nje, whatever.
Okay. Okay.
So badala ya kwenda mtu cinema, anaweza akaja akajipatia soft copy kwa ajili ya kwenda kuangalia nyumbani, akaweza kuenjoy na kupata moja mbili tatu, kutuliza mawazo, kujistress free na kadhalika. Kwa hiyo tunadili na masuala ya latest movie peke yake hapa.
Lakini pia najua watu wengi sana wanakuja kwa ajili ya movie. Na games vipi?
Eh bana, games tunatarajia kuzianzisha mwezi wa tatu mwaka huu kwa sababu ni plan ambayo ilikuwepo katika panel ya Berries. Kwa kuanzia mwezi wa tatu tunategemea mengi, hasa swala upande wa games, watapata games za kutosha, mbali pamoja na kuwepo na upande wa movie, lakini pia tutakuwepo na games za kutosha. Tutakuwa tunauza soft copy, lakini pia tutakuwa kuna joint pia kwa ajili ya kucheza games, watu waweze kufurahi na waweze kupata moja mbili tatu kuweza kujistress free.
Ah, okay. Vizuri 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 sana. Sasa we shabiki wa timu gani?
Eh bana, mi Yanga.
We Yanga.
Eh bana, mi Yanga bwana.
Ah, Yanga kani sio wale majirani, wewe kama kuchagua Yanga.
Ah, bwana, unajua sisi bwana, cha kwanza hatuna majigambo, hatujivuni na tumetulia. Kwa hiyo sisi wana Yanga hatuna mambo mengi sana katika namna ya kuweza kujikweza moja mbili tatu.
Eh.
Ah, ya. Kwa mimi nipo Yanga, kwa upande wa Yanga nafurahi na naipenda Yanga. Mimi Yanga damu damu.
We Yanga damdamu.
Eh bwana, mimi Yanga damu damu.
Mechi ya tarehe 4 ninyi mlikuwa wageni wa mechi hii hapo, si ndio?
Yep.
Kwa Simba. Kwa nini mlitoa draw na hamkushinda?
Eh bana, wacha kwanza nilizungumzia kwa upande mkubwa. Unajua, napokutana na swali kama hili huwa najisikia raha sana na nafarijika kwa sababu nawaona kama upande wa pili wanaponichungulia sasa hivyo wamezizima.
Eh, eh, okay.
Actually, unajua nimemsikiza kwanza Manara alivyokuwa akizungumza. Unajua katika mpira bwana, ndiyo kujigamba kwa upande wa pili, kujigamba kwamba mnaweza kuna mmoja ama nyingine ni sawa, lakini mpira unadunda na kwa kipigo ambacho umekipata, kwa sababu nasema ni kipigo kwa sababu tumetoa draw.
Okay. Yeah. Kwa sababu ina maana unataka kuniambia kwamba Yanga mmeshinda.
Unajua si kwamba tumeshinda, lakini kwa jinsi ambavyo Simba ambavyo walikuwa wanajitapa na namna ambavyo walikuwa wamejipanga, ni dhahiri kabisa kwamba walikuwa wametegemea ushindi.
Eh.
Kwa hiyo kwa draw hii ambayo tumetoa Yanga, sisi kwetu tunaweza tukasema ni ushindi kaja ni draw, lakini imekuwa ni pigo kubwa kwa wana Simba.
Ah, okay. Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ninyi mnaamini kwamba hiyo sare imekuwa ni faida kwenu na ni kilio kwa Simba, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba wanashinda.
Actually labda nijaribu kudidimizia ama nipige msumari hapo hapo, ni kwamba hiki ni kilio kikubwa kwa wanasimba kwa sababu hawakutegemea kile ambacho wamekipata hiyo tarehe 4 hapo, na naendelea kuwapa pole, wajipange. Hiyo ndio Yanga, na Yanga sisi kama kawaida tunasema daima mbele, nyuma mwiko.
Ndio. Sasa mnadhani ninyi mlikuwa mko vizuri sehemu gani na wapinzani wenu walikwama sehemu gani? That's why mkaamua kuleta ile comeback ile.
Actually labda niseme kwamba Simba walikuwa wamejipanga ndivyo vizuri na sisi tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kwamba katika mpira bwana, kuna namna ambazo tunaweza kuzitumia, especially ni zile tunaweza kusema makosa ya upande wa pili ambapo wamefanya hao makosa, sisi tumeweza kuwafanyia kazi makosa na kuweza kutengeneza ushindi. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamejitokeza katika game na sisi tumeweza kutengenezea makosa hayo kuweza kupata ushindi wa kutengeneza hiyo sare.
Man of the match katika mechi hiyo kwa Yanga, wanadhani nani ambaye kwako unasema da, yani huyu kama asingekuwepo basi mchakato mzima.
Eh bana, mimi siwezi nikazungumzia sana kwa sababu niko na shabiki wa Simba hapa, anaweza akaniambia man of the match kwa upande wa Yanga alikuwa ni nani.
Yaani mzee, katika ile mechi nani ambaye alitoboa sana wa Yanga? Yani mlisema da, yani huyu ndo akatuharibia ratiba nzima.
Kiukweli kwa mimi shukrani nazipeleka kwa Mo Banka.
Mo Banka.
Unajua Mo Banka alikuwa anatembea utasema N'Golo Kante.
Acha.
Lakini kiukweli kama ndugu yangu alivyosema kwamba wao ushindi Ni draw.
Ni draw.
Wanawajipongeza sana. Sina budi.
Ah, una namna.
Lakini kwa sababu hii ni ligi na mzunguko wa pili utakuwepo, watakanyagika.
Kuna wakulaumiwa Simba aliyesababisha ninyi mkafungwa?
Aishi Manula.
Ah, kwa nini Aishi Manula bro?
Kwa sababu kila siku ni magoli yake ni yale yale.
Lakini Simba mmetobolewa mbili, Yanga pia mmewatoboa mbili.
Anatoka kama watu watatu nne.
Sasa kwa nini useme
Hapana, yani kiukweli ushindi ulikuwepo.
Okay.
Na wao wenyewe wanakiri kwamba walijua tutashinda. Ila la tu kutokana na mapungufu ya Aishi Manula tuna jukumu lingine.
Da. Unadhani kipa bora sasa kwa Simba, mbadala wa Aishi Manula awe nani?
Nahisi ya Kakolanya anaweza akawa kipa bora.
Kakolanya ndo asimame sasa hivi ili mambo ya fresh.
Kwa sababu mbinu za Manula zimeenda mwishoni.
Da, sasa so kesi, hebu tumrudie mshikaji hapa. Nilikuwa nataka nimuulize kuhusu Kombe la Mapinduzi. Unajua timu tayari ziko Zanzibar, alafu kesho zina siku ya tarehe 7 zinaendelea. Simba anacheza pia kesho na Zimamoto, lakini pia Yanga anacheza na Mlandizi kama sikosei. Mlandizi Mlandege.
Mlandizi bro.
Mlandizi, si ndio? Okay, mmejipanga vipi Mapinduzi Cup? Mnadhani kwamba pia mtachukua kombe huko? Na je, kama ikija ikarudi tena dabi ya Simba na Yanga, kwa sababu zote ziko strong?
Labda mimi nijaribu kuzungumzia kwa upande wa games. Unajua Yanga tumejifunza na Yanga tunaendelea kujifunza kwa hatua moja ama nyingine. Actually unajua mpira bwana unadunda, lakini katika kudunda pia tunajaribu kuangalia kwa upande wa pili. Yanga tumejipanga na kama nilivyotangulia kusema awali, sisi huwa hatujigambi na huwa hatujikwezi, lakini mpira unaonekana uwanjani. Lakini cha kusema cha zaidi zaidi na zaidi na zaidi ni kwamba Yanga tuko pale pale na tutarajie mengi, hasa katika ushindi wa game ambayo inafuata hapo katika Mapinduzi Cup, ushindi uko pale pale. Kwa hiyo tutegemee Yanga kushinda, na mimi nawahakikishia wana Yanga wote Tanzania nzima tujitokeze tukaishangilie Yanga na ushindi uko pale pale.
Unaitwa nani mzee?
Bwana, mimi wananiita Berry ama wananiita Mbera, ila jina maarufu naitwa Berry.
Jina maarufu ila hapo Berry au Berries pia tunaongezea Home of Happiness. Niseme shukrani sana mzee. Mimi nitakuja bwana kukumbua. In case pale utakapokuwa umefungwa mimi nitakuwa wa kwanza sana. Hii barabara yangu ujue.
Okay bro, karibu sana ise.
Poa, asante sana. Ilikuwa ni Home of Happiness. Kiukweli tumefurahi, tumezungumza na mwana Simba pia, lakini pia tumezungumza na Bell mwana Yanga. Nikukaribisha tu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu kupitia Msela TV. Tunakupa kile unachostahili.